Wewe unatawala, unatembea nasi katika yote tunayoyatenda. In the name of Jesus, we give you glory and honor. Thank you, Jehovah God, because of what you are doing in our lives. Tunasema ni asante kwa yale ambayo unatenda. Tunasema ni asante kwa sababu ya yale ambayo umetenda tayari. In Jesus' mighty name. Tunasema ni asante kwa sababu ya mwaka mahali umefika. Tunasema ni asante Bwana, maana hatujaaibika mwaka huu. Bwana umetushika mkono, umetuongoza Simba wa Yuda, umetuongoza mtawala wa watawala. Tunasema ni asante Bwana kwa sababu umeponya magonjwa yetu wakati wote ambapo tumekuwa na shida na matatizo. Wewe umekuwa mwaminifu, umetuponya katika jina la Yesu Kristo. Ndiyo maana mfalme wa mbinguni tunakuinulia mikono yetu tukisema hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, tukisema hakuna Mungu mwingine wa kupendwa, tukisema hakuna Mungu mwingine wa kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Wewe mfalme wa wafalme, wewe Mungu wa miungu, haufananishwi na haulinganishwi na kingine chochote. Wewe waweza mambo yote katika jina la Yesu Kristo. Unatutawala Bwana wa majeshi. Tunainua mikono yetu kukupigia makofi. Tunakupigia makofi ya shukurani Jehova. Tunakupigia makofi ya shukurani Jehova. Tunakupigia makofi ya shukurani. Tunakupigia makofi ya shukurani Bwana. Tunakupigia makofi ya shukurani Bwana. Tunashangilia kwa vinywa vyetu tukisema unastahili sifa na utukufu. Tunashangilia kwa vinywa vyetu tukisema unastahili sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Tumeona mkono wako wenye nguvu ukiwa juu ya maisha yetu, ukiwa juu ya familia zetu, ukiwa juu ya kanisa hili katika jina la Yesu Kristo. Wewe mtawala wa watawala, wewe mshindi wa washindi, tumekuona ukitenda mema. In the mighty name of Jesus, I give you glory and all adoration in Jesus' mighty name. May we all say amen. Amen. May you have your seats before the Lord. Amen. Amen. Nalishukuru jina la Bwana kwa sababu tumefika katika nyumba ya Mungu, kwa sababu ya kumwabudu na kumuinua siku ya leo. Nataka kuwatambua wote kwa sababu ya kuingia katika hema hii, na ninashukuru Bwana kwamba umepata nafasi ya kuingia katika nyumba yake ili ukaweze kusikia sauti ya Mungu siku ya leo. Sitaki kuchukua muda mwingi, nataka nichukue dakika zikizidi 40, tukaweze kuliangalia neno la Mungu pamoja, na nina amani ya kwamba tutabarikiwa, maana tumebarikiwa in the past and God will bless us even today. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Leo ni siku yetu ya shukrani. Tunamshukuru Mungu kwa yale ambayo ametenda, na ninajua ya kwamba tumejitayarisha vizuri kwa sababu ya hilo. Na the title of our readings today or our sermon today is not Thanksgiving. Praise the name of the Lord. Our title is For Another Reason. Bwana wetu apewe sifa. For another reason, ama kwa sababu ya sababu nyingine. Bwana wetu apewe sifa. Haleluya. Na ninasema hivi kwa sababu kila mtu huamka akienda mahali kuanzia Januari mpaka Disemba, kuanzia asubuhi hadi jioni kwa sababu fulani. Yaani mtu hufanya kitu au ambavyo anafanya katika maisha akiwa na sababu fulani ambayo yeye mwenyewe ameiweka katika mawazo yake, yeye mwenyewe ameiweka katika moyo wake, ya kwamba hakuna mtu ambaye ana akili timamu katika huu ulimwengu ambaye ataamka tu na kwenda mahali bila sababu. Na kwa hivyo kama wewe huwa unaamka unaenda kazini ili tu ukachoke, kuna kasoro. Kama wewe huishi katika familia yako kwa sababu tu ya kuishi, kuna kasoro. Kama wewe huwa unakuja kanisani kwa sababu ni Jumapili kisha unarudi nyumbani baada ya ibada, pia pale kuna kasoro. Kila mtu katika ulimwengu huu huwa anaenda mahali fulani au Huwa anafanya jambo fulani kwa sababu ya sababu fulani. Praise the name of the Lord. Lakini leo tunasema hivi ya kwamba kwa sababu nyingine, na ni vizuri nisome maandiko katika kitabu cha Genesis chapter 35 and verse 1. Genesis chapter 5 and verse 1. Tuteremke na tunaweza tukasoma leo vifungu virefu kidogo. Tunaweza tukasoma vifungu virefu kidogo, na tunasema for another reason. And the word of God says, then God said to Jacob, arise, go up to Bethel and dwell there and make an altar there to God, who appeared to you when you fled from the face of Esau, your brother. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Na neno la Bwana linatuambia hivi ya kwamba sauti ya Mungu ikamkujia Jacob na ikamwambia, enenda Betheli na uende ukatengeneze. Go up to Bethel and make an altar there. No, go to Bethel and dwell there. Uende Betheli na uende ukaishi pale. After kuishi, make an altar there to God who appeared to you when you fled from the face of Esau, your brother. This is not the first time Mungu anakutana na Jacob Bethel. Walikuwa wamekutana tena wakati ambapo Jacob alitoka nyumbani kwao akikimbia kwa sababu ya uongo ambao alidanganya. Alidanganya Esau na akachukua urithi wake, na akaona ya kwamba amefanikiwa kumnyang'anya urithi, na kwa hivyo alihitaji kukimbia aenende. Na neno la Bwana linasema hivi, ukisoma Genesis chapter 28, ya kwamba wakati giza lilipoingia, Jacob alichukua jiwe akaliweka nyuma ya kichwa chake na akaanza akatamani alale. Lakini wakati alipokuwa analala, akaona malaika wakipanda na kushuka. And it is good to note that the word of God does not say that he saw the angels descending and ascending. The word of God says he saw angels ascending and descending. And the word of God says they are using a ladder that connected between his head and heaven. Na kwa hivyo mimi ninaona ya kwamba wakati Jacob alifika Bethel, malaika wa Mungu ambao walikuwa zamu mahali pale walipanda wakitumia ile ngazi Mungu aliiweka ili waenende wakaambie Mungu ya kwamba kuna mtumishi wako ambaye ametoroka majanga kwao na amekuja amechelewa hapa, na kwa hivyo anahitaji msaada wako. Praise the name of the Lord. Neno la Bwana linasema wakati Jacob alitoka mahali pale, aliacha kama amechukua lile jiwe na akaliweka mahali pale, na akasema ya kwamba nikienda nifanikiwe, nikienda nibarikiwe, nikienda na nirudi salama, nitarudi papa hapa, nijenge madhabahu hapa na kisha nitoe dhabihu juu ya madhabahu haya. Praise the name of the Lord. Jacob akaenda akafanya kazi kwa anko yake Laban, na Mungu akabariki kazi ya mikono yake. Sitaki kuhadithia yale mambo yote yalifanikiwa kwayo, lakini neno la Bwana linasema kuna vile ambavyo alibarikiwa sana, kuna vile ambavyo alipata na kondoo wengi, kuna vile hata ndugu zake, yani cousins wake waliona ya kwamba ametajirika sana, na wakasema kwa sababu anajitajirisha na mali yetu, na yeye tumfukuze. Hata hivyo alitoka pale akiwa na wake wawili na akatoka na mali nyingi, na alikuwa amechukua safari ya kurudi kwao Ujenge madhabahu pale kwa sababu ya Mungu wako ambaye alikutokea lini? Wakati ulikuwa unatorokea Esau, your brother. Praise the name of the Lord. Leo Mungu anatuambia ya kwamba kuna uwezekano tutarudi mahali ambapo tulitoka, lakini tutarudi kwa sababu nyingine. Hatutarudi kwa sababu ya jambo ambalo lilikuwa limetupeleka hapo. Tutarudi kwa sababu nyingine tofauti. Praise the name of the Lord. There is somebody who came to this church. There is somebody who came to this church with tears. There is somebody who came to this church while sick. There is somebody who came to this church where the family was experiencing troubles. There is somebody who came to this church where he was sick, where she was sick. Kuna mtu ambaye aliingia kwenye madhabahu haya akiwa amechanganyikiwa katika moyo na katika mawazo yake, na tukaomba Mungu ya kwamba amsaidie, na tukaomba Mungu ya kwamba amuinue, na tukaomba Mungu ya kwamba ambariki. Praise the name of the Lord. Na ninasema leo ya kwamba hapo papo tulikuwa tumeenda ili tukatafute msaada, tutarudi mahali hapo tena kushangilia katika jina la Yesu Kristo. Tutarudi mahali pale tena kumwambia Bwana ni asante. Tutarudi mahali pale tena kumwambia Bwana unastahili. Tutarudi mahali pale tena kumwambia Bwana wewe ni Simba wa Yuda, ulitupigania mahali hapa na sasa tumekuja kusema ni asante katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kuna watu walikuja town sio kutafuta pesa, walitorokea usalama wao nyumbani. Bwana asifiwe. Ya kwamba nyumbani uliishi maisha mabaya, kawa unavuta bangi kidogo kidogo, ukakuwa mwizi wa kuku, ukakuwa mwizi wa maharage na mahindi, na ukatoroka ukitorokea ghadhabu ya watu wa kwenu kijijini. Lakini ninakuambia ukifuata amri za Mungu, ukiishi vyema na Mungu, pale ulipotoka ukiwa na machozi, utarudi pale kushangilia katika jina la Yesu Kristo. Pale ulipotoka kwa sababu ya umaskini, utarudi kusherehekea katika jina la Yesu Kristo. We will go back there, but this time round we are going back for a different reason. Praise the name of the Lord. Watu wengi sana wamelia hapa, wamelia wakitarajia uguso wa Mungu, wamelia wakitarajia Bwana Mungu atafungua milango, maisha yao yabadilike. Amen. Na ninasema hivi, papa hapa mtu atarudi akiwa amejishikia ushindi katika jina la Yesu Kristo. Mtu atarudi mahali hapa akiwa amejishikia amani katika jina la Yesu Kristo. Papa hapa tutarudi, but this time round we shall come to sing for our God. Amen. Tulikuwa tunakutana hapa between March and September tukiomba Mungu apunguze makali ya corona, tukiomba Mungu hata kama wengine wanakufa, hata kama wengine wamelazwa hospitali, tumekuja leo Bwana tukikuomba utulinde kwa neema yako. We have done that. Praise the name of the Lord. We were meeting a few people. Tunakuja tunaweka kiti hapa, tunajadiliana, tunaambiana, sasa tujue ni sisi ambao Mungu anaangalia, kwa sababu hata hakuna vile tutapata renti ya kulipa hapa. Watu wengine washirika wetu wakapatwa na shida mbalimbali, wakatoka wakaenda nyumbani, wakafunga biashara, wengine wakafutwa kazi wakaenda. Lakini ninakuambia leo, siku ya leo tumerudi hapa kwa sababu tofauti. We are back here for a different reason. Today we have come to tell God, we thank you and we glorify your name, because it is not by might nor by power, but we have seen December in the name of Jesus, and we are seeing the end of this year in the mighty name of Jesus. We are seeing the end of this year in The mighty name of Jesus. So we shall still come back here and tell God, we never expected that we shall see the end of this year. But what you have done to us, God, you have given us grace, you have given us favor. We are marching towards the end of 2020 in the mighty name of Jesus. Mahali hapa tulikuwa tunakuja kulilia Mungu. Haujui ni nani hana corona na ni nani hana. Mpaka watoto wanachanganyikiwa nyumbani. Niliwaambia kuna siku mtoto wangu aliniuliza, "Baba, na wewe na mamu hamuogopi kulala kitanda kimoja? Hauoni kama unaweza ambukiza mamu corona?" Praise the name of the Lord. Na wimbo ambao ulishamiri kwetu nyumbani ni wimbo wa wash your hands, keep distance, wear your mask. And that is what's happening even today. But we are saying, we are back here to tell God, thank you for taking care of us. We are back here to tell God, thank you because you will continue protecting us in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Naona Tiriza amefika leo. Na kuna siku hata nilimuuliza wakati Mombasa ilikuwa sasa ndio kabisa corona inawika, na watu wakaambiwa mchunge, hata sehemu moja ya Mombasa ikafungwa. Nikauliza Tiriza, unajua sasa wakati watu wako na shida unalilia mtu mwamba ngozi huvutia kwake. Mimi napigia msichana wangu namuuliza Tiriza, how are things in Mombasa? Ananiambia basi ni kunoma. Hapa ninaishi hapa tu. Saa hii tunaongea kuna watu wamekujiwa katika hiyo building. Nikasema guy, kidogo kidogo mimi nilikuwa najipea hope. Nasema Mungu ni asante. Tunasikia Kahawa West kuna mtu mmoja, tunasikia Ruaka kuna watu wawili, tunasikia Kiambu Town kuna watu watano, na tunasikia Githurai imegongwa. Naambia Mungu asante, sijasikia Witeithie, asante, sijasikia Thika. Lakini mojawapo ya siku nikasikia soko la Makongeni limefungwa kwa sababu ya matatizo yale yale. Nikakuja kanisani nikaambia Mungu, sasa kwa sababu maisha yamegeuka na kila mahali ugonjwa unaenea, tuzingire kwa damu ya mwana kondoo. Praise the name of the Lord. Leo sikuji kuomba, leo nimekuja kumwambia Bwana, ninakushukuru kwa sababu ulisikia maombi yangu. Nimekuja kumwambia Bwana, ninakushukuru kwa sababu bado umenizingira. Moto ambao niliomba ukawashe around where we are. Mungu ulikuwa mwaminifu na ulifanya hivi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Amsemi amen leo. Bwana asifiwe. Oh, nimetaja corona imewashtua tena. Wadhani ya gosho. Si kuna mambo mengi tu mwaka huu yameshtua mtu. Mlikuja hapa na prayer requests. Kuna watu walikuja wakaniambia, pastor, sasa shule zimefungwa na sisi tumekuwa tukifanya kazi shuleni. Sasa hata nashindwa. Mimi hata nilijua wakati wa hii period ya kwamba kuna watu wanaamini kabisa niko na connections. Wewe pastor, ukisikia mahali uniconnect. Ukisikia mahali kuna kazi uniambie. Hallelujah. But I'm telling you, God has been faithful. He has changed things and we are still surviving. Hatujarudi katika hayo mashule tulikuwa tunafanya kazi, hizo hoteli tulikuwa tunafanya kazi, sio hapo tumerudi. Mahali ambapo tulikuwa tumeajiriwa sio kuitwa tumeitwa tena, lakini ninatangaza leo ya kwamba bado tuna survive katika jina la Yesu Kristo, na mahali tulikuja kuomba bado tumerudi kusema ni asante kwa Mungu kwa sababu ya uaminifu wako. You are faithful God. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Geukia tu jirani umwambie, we shall go back there, but for a different reason. Praise the name of the Lord. Tutaenda. Unajua, ninajua ninaongea na mtu. Kuna watu labda walishawahi enda hata korokoroni. Mtu amefungwa jela kwa sababu ya makosa. Ninakuambia utawahi rudi jela.
Lakini this time round hautarudi kufungwa, utarudi kwa sababu nyingine. Utaenda huko kuwatembelea wale ambao na wao wamefungwa, maana Mungu amekuweka huru na amekuweka huru kabisa. Praise the name of the Lord. Listen to what the word of God said. And Jacob said to his household and to all who are with him, put away the foreign gods that are among you, purify yourselves and change your garments. Katika kurudi mahali ambapo ulianzia, kuna mambo machache ambayo lazima uyafanye kama unataka kurudi hapa kushukuru Mungu kwa sababu ya neema ambayo ataachilia. Kuna mambo kama manne hivi unahitaji kuyafanya. Unahitaji kubadilisha mavazi ambayo unavalia. Kuna watu ambao wamevalia mavazi ya kujidharau. Kuna wengine wamevalia mavazi ya kuonewa. Kuna wengine wamevalia mavazi ya chuki. Kuna wengine ambao wamevalia mavazi ya ufukara. Lakini neno la Bwana linasema Jacob akawaita watu wa nyumba yake na wale wote ambao walikuwa na yeye, akawaambia, kwa sababu Mungu amesema twende tukaishi mahali ambapo nilikutana na yeye na mahali ambapo muujiza wangu ulitokea, lazima mbadilishe nguo zenu. Praise the name of the Lord. Lazima mbadilishe yule Mungu mnayemuomba. I want this theory to get into your hearts and your brains. When you do not worship God, you are not a pagan or a person who does not worship. When you do not worship God of heaven, there must be another God that you are worshiping. The way a human being is made, yeye hawezi akaishi kama haabudu kiumbe ambacho anakiona kikubwa kuliko yeye. Lazima mwanadamu aabudu kitu. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo wakati wote mwanadamu huwa anaondokea Mungu, lazima kuna Mungu mwingine huwa anachukua wa kumwabudu. One of the gods ambazo Jacob alikuwa anasema ziondolewe zilikuwa miungu ya baba ya Rachel ambazo Rachel alikuwa ameiba wakitoka. Rachel aliiba charms za baba yake wakitoka kwao, na neno la Bwana linasema alizikalia, na theologians husema ni kama alizificha katika sehemu zake za siri Rachel. Na mimi nina uhakika ya kwamba hivi vitu ambavyo alivificha wakati ambapo alifika Bethel zilimletea maneno. Maana ukisoma hapo chini 35 hapo chini utapata ya kwamba mahali pale Rachel alijifungua mtoto ambaye alimuita yeye Benoni. And he said that that translated is the son of my troubles. But when Jacob came, changed that name and called him Benjamin. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Watu hawapendi kusoma vitu ngumu. Zile charms ambazo ulibeba kutoka Gishagi, zile charms ambazo umebeba kutoka kwa ukoo wenu, zile charms zote ambazo unajifunga zinageuka zinakuwa Mungu wako, zinageuka zinakuwa kwamba ndizo zinazokutawala, na hauwezi ukaenda mahali pa kumshukuru Mungu, hauwezi ukaenda kwenye madhabahu ya Mungu ukiwa na miungu mingine. Neno la Bwana linasema akawaambia, na mtupe na miungu ambayo mlikuja nayo, ili tukienda mbele za Bwana akalipokee ombi letu na dhabihu Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mbona hakuambia watupe kabla Mungu hajamwambia enda Bethel uishi hapo na ujenge madhabahu? Mbona hakuambia? Kwa sababu zilikuwa na umuhimu wakati huo. Bwana wetu apewe sifa. Si mliniambia ati kuna watu hapa kwa hii kanisa, one of the gods ni majani chai. Ti mtu anakaaga hivi anakuambia, hey, nasikia naumwa na kichwa. Namuuliza kwa nini, anakuambia na ni labda ni kwa sababu sijakunywa chai. Praise the name of the Lord. Hiyo ni kachamu. Na hazikaagi charms. Hazikaagi charms. Lakini wakati unagundua ya kwamba kuna kitu huwa unafanya ili maisha yako yatulie, hapo kuna kamungu kanajiinua. Bwana wetu apewe sifa. Haleluya. Si huku kuna watu wako na nguo za bahati. Cheni niwapatie kastori. Kuna nguo yangu huwa sivalii nikienda job. Kuna nguo zangu si sahihi. Kuna nguo zangu sikuwa ninavalia nikienda job. Na hiyo jacket hata nitaitupa. Maana every time nilikuwa ninaivalia, hey, zile vituko nilikuwa ninafanya kwa kazi. Naenda napigana. Kuna wakati niliivalia nikavuja mtu mkono. Nikivalia tunaenda tunakosana tu na mkubwa. Na nikagundua hii iko na mapepo fulani imebeba, iko na nguvu fulani imebeba. It is not just an ordinary cloth. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na ninajua hapa kuna watu ambao huwa wanasema hivyo ya kwamba mimi nikienda kazini nivalie hii nguo, ile breakthrough huwa kwa hiyo biashara hujawahi ona. That is called a charm. Praise the name of the Lord. Watu wamejibebea miungu fulani. Unaona mtu amecheka, amebeba ka chain, anavalia chain ya kwamba nikiwa na hii chain huwa nasikia niko tu sober. Hayo mambo yanajinua katika maisha ya mtu. Hayo ndiyo ambayo yanakuwa miungu mingine kwake. Na ndio maana Jacob anawaambia, ninawaambia leo, kama Mungu aishivyo, ile miungu mko nayo sasa tupeni, kwa sababu eneo tunaloingia tunaingia kwa sababu tofauti. We are going somewhere but for a different reason. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Unajua tunafaa ukikaa unabadilisha sababu ya kwa nini huwa unafanya jambo fulani. Ile sababu ulikuwa nayo miaka 10 iliyopita ya kuja kanisani inafaa kubadilika. Mimi nimebadilisha sababu nyingi sana katika maisha yangu za kufanya mambo. Nimebadilisha sababu yangu ya kuoa. Ile sababu nilioa kwa sababu yake iliisha. Nilibadilisha. One thing ilifanya nioe. Sijawahi sema, acha niseme nikiwa nimeangalia hivi. Naweza kanywa nikisema ya kwanza na ya pili. Ni kwa sababu wazazi wangu walinisukuma sana. Kwa sababu pia wanataka wazaliwe na watoto wao. Hiyo ilikuwa one of the reasons. Tukaciarwo ri. Wengine wakiita, unaita katoto ka brother yako, kuja muthoni. Mzazi wako anakuambia, hey, wewe gwitana muthoni ciene, waku agokari. Praise the name of the Lord. Sina hata nyinyi mshawahi ulizwa haya maswali. Kaeni tu mnakaa kama mko hii dunia. Mimi naonaka paka kama ni mimi nitakuwa mwisho kufika mbinguni. Washirika wangu wote wakiwa wametangulia. Kwa sababu everything I say inakaanga wao hawajawahi pitia hiyo. Sababu nyingine yangu ya kuoa ilikuwa kwa sababu marafiki zangu wote Washawahi oa, wamekuwa wazee. Na sasa kampani yangu ilikuwa imeisha. Nakaa na tuvijana tudogo twa youth. Tunakaa huko kanisani. Na hata bishop ananiambia, reverend wangu ananiambia, wewe kama umeoa tungekuwa tumekumwagia mafuta. Tungekuwa tumekufanya pastor. Lakini umekatalia kwa vijana bwana. Na hatuwezi tukapea kanisa mtu ambaye hajaoa. We nakaa hivi naona. Yaani nikitaka leo nimwagiwe mafuta ni kuoa tu, nigwetha mundu. Praise the name of the Lord. Saa hii I must have changed the reasons. Now I am with Maggie for a different reason. I am with my wife for a different reason. Lazima sababu zako zikae zikibadilika. Saa hii tuko na yeye kwa sababu tuko na watoto tunalea. Tuko na yeye kwa sababu tunapendana. Tuko na yeye kwa sababu we have a future together. Lakini marafiki waliondoka, hata wale walifanya nioe hawaniulizangi watoto na mke wako namna gani. Na hatujawahi fanya meeting ya kukompea wewe unaishi aje. We pastor, wajirie kuhurwo ni mutumia. Hawaniulizangi hivyo. Sababu zinaenda zikibadilika. And I am saying today, kile ambacho kilikuleta kanisani lazima pia kibadilike. Praise the name of the Lord. Hauwezi kuja kanisani kwa sababu unakimbizwa na mapepo, kisha hata baada ya kufukuliwa ukae kanisani kwa sababu hautaki mapepo ya kurudie. Lazima ubadilishe sababu yako ya kukaa katika nyumba ya Mungu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hey, si hata kuwa pastor leo nawapea siri, unipeleke kule mtanipeleka, kwa sababu one of the reasons za kuwa pastor pia ni vile niliona pastor wanaheshimiwa. Tukienda kwa harusi, wale watu wengine wanaambiwa mpange laini huko. Kwanza watu wanaambiwa muoge mikono pale, mpange laini pale. Na wale watu huongoza mipango ya chakula kwa harusi ni wale walikuwa dining hall prefect shuleni kwao. Anatusuguaga sana. Uko na njaa, umekaa kusikiliza. Wewe ulikuja tu kwa sababu ya mchele, maana mke ameozwa na amepewa mwingine, mume ameozwa na wewe hata hujaolewa, uko na machungu. Yule kijana ulikuwa unataka akuoe ameenda, ukiona halafu mtu anakuhara kwa laini. Wewe mama utarudi nyuma, hakuna kuruka watu. Unaenda kukaribia rafiki yako, unamsalimia, kisha unaingia, anakuja anakutoa, anakuambia we, huku tumeokoka, rudi mpaka pale nyuma. Praise the name of the Lord. Lakini wachungaji wakimaliza harusi wanaambiwa watu wengine kwanza msiamke, tokeni. Wachungaji watokee huu mlango waende kwa ile room imeandikwa to be, wakae hapo, washughulikiwe hapo. Unapata pastors wako pale na mineral water, wanaletewa kajuice. Hata wale watu wengine hawajuagi kulikuwa na kuku kwa harusi, lakini pastors wanaleta. Ukiangalia hivyo, kama haujakuwa pastor, unasema na no ngenda gutuika pastor, ndiage nguku, andu aria angi makiria mahu. Praise the name of the Lord. Na unakuwa pastor. Unakuwa pastor. Wakati ushakuwa pastor, ndio sababu zinabadilika. You must change your reason for becoming what you want to become. Praise the name of the Lord. Wakati ambapo unakuwa pastor, kando na kupewa heshima, mtu anakuja anakuambia, pastor, nataka uniweke mbele ya Mungu. Namuuliza ni nini mbaya? Anakuambia mimi nikilala usiku kuna mwanamume huwa anakuja kulala na mimi usiku. We. Sasa si mambo ya kuku imeisha. Na unaogopa mpaka kumwekea mkono ili yule mtu asiache kulala na yeye akugeuke. You must change your reasons. You must go to where you go for a different reason this time round. Hallelujah. Jacob alienda Bethel mara ya kwanza, maana alikuwa anatorokea Esau, lakini Mungu akamwambia, ninataka uende ukae Bethel, maana ninataka uishi hapo na unijengee dhabihu mahali pale.
Haleluya. Naye akasema miungu mingine mweke kando. Akasema yale mapambo ambayo mmejivika myatoe. Praise the name of the Lord. Mapambo haimaanishi usijipake mafuta. Mapambo haimaanishi usijipake earring. Mapambo haimaanishi usikuwe mrembo. Ati kina mama muachilie nywele hapa, mkuje hapa. Wanasema matuta. Tikuje na matuta ili uonekane wewe si mtu wa mapambo. Tulisomewa Biblia na pastor na akatuambia ya kwamba Jacob alisema waweke mapambo kando. Mimi hivyo nitakaa vile niko. Unajipaka mafuta ya kukula. Alafu kukiwa na kajua watu wanasikia kuna chakula ya kukaangwa mahali. Lazima weke mapambo yote chini. Bwana wetu apewe sifa. Si kuna watu huangalia tu wanaona they are better than others, wanajidecorate tu. Wanajidecorate, wanaona wao ni muhimu hata kuliko Mungu. Hata unasikia wakisema, hey, ĩteithia no tũteithĩtie Ngai mũno. Hivi teithia tumesaidia Mungu. Tumesaidia Mungu kuokoa. Kuna wakati tulienda mission mahali. Sasa kuna watu huwa wanapeana report ukitoka lunch hour. Sasa dada mmoja alisimama akatoa ushuhuda akasema, Bwana asifiwe. Sisi tulikuwa grupu ya watu wanne na tulikuwa tumeenda south na tumeenda tumehubiri na tumeokoa watu 8. Yaani anakaa anaona hata wokovu ndiye amepeana. Tulienda south na nitwahonokia andũ anana. It is God who saves. You must change the reason for why you do something. And that is why I'm saying today, we are here in church, but we have come today for a different reason. Ile ilifanya tukuje Sunday, sio hiyo ambayo imefanya nikuje leo. And may God help you. Ya kwamba every Sunday you come here, you will come here with a different reason. You will come here for a different purpose. You will come here with a different intention in your life. Hallelujah. Si kuna watu wako huku kanisani wasikufe? Thikũ ici mũndũ arenda aikare kanitha-inĩ. Akorwo nĩ karahuhwo ũkahuhwo wĩ kũu. Zinaweza pulizwa mtu akiwa nje. Saa hii vile kunakaa. Every pastor akisimama anasema tuko siku za mwisho. Hello? We are in the last days. Watu wa prepare. Tarumbeta inaweza ikapulizwa any time. Mtu akisikia hivyo anaingiwa na woga, anakuja kanisani. But I'm telling you, go to church for a different reason. Bwana wetu apewe sifa. Let us read kidogo tusikie. Then tumeambiwa put away the foreign gods that are among you, purify yourselves and change your garments. Nimesema zile nguo watu wanakuaga nazo lazima zibadilike. Watu wengine wanaonanga wakionewa, badilisha hiyo nguo. Bwana wetu apewe sifa. Wengine wanaonanga kila wakati wamechukiwa, badilisha hiyo nguo. Wengine wana kazi yao tu ni ma investigators. Hello? Ni ma CIS wa kanisa. Criminal Investigation Services. They offer them in church. Takuja kuambia, pastor na tondogana gagania. Sikwambii umfukuze kanisani, lakini nakuambia kama wokovu ni wa kina fulani, wewe okoka wokovu wako. Badilisha hiyo nguo ili ukaweze kufanyia Mungu kazi kitofauti. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Si mnajua mimi ni one of the pastors hapa Kenya, the few pastors in Kenya ambao watakuhubiria halafu akuachie Mungu adili na wewe, lakini si yeye kudili na mimi. Siwezi kufukuza mtu kwa kanisa. I cannot. No, ugiukire guku gwika gasoma. Kija kufanya somersault tutapambana. Lakini kama ni udhaifu uko nao, tutajaribu sana tukuinue ukae kama mtu. Lakini sitakufukuza ati kwa sababu wewe ati njirwo ni ati pastor iciko cia thambio ri, he mutumia uracomokire na icio na ithano na arathire guikara thi, arathire kuma murango turaigua cia gutha ruthingo ihutĩtio nĩ haha. Kuna kina mama wanakuaga kanisani wanafanyanga hivyo.
Mkiosha vyombo mnakosa vijiko tatu. Alafu kwa bahati mbaya mmeiandika Springs of Reconciliation SRF. Sasa ukienda kwake anakukaribisha vizuri. Akikupatia kakijiko mkiongea story ukigeuza, unaona imeandikwa SRF. Unasema kumbe tunashirikiki kwa kanisa la mwizi. Yule mtu hatafukuzwa, lakini Mungu atatusaidia tukaweze kubadilisha maisha yake. Akuwe mtu mzuri asimame. Tubadilishe nguo ya kukata kesi kwa wengine. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Leo ameni iko mbali sana. Kani ndio kurarutwo pesa. Najua wakati watu wanatoa pesa kuna kuwaga na shida. Hewa inakuwaga gumu huku juu. Mundu areka mathabu akwa ici 2,000 mari riu korwo ho. Korwo thire nacio Gikomba riu. Na riu ndenda ndicitige huku. Sasa mtu anaogopanga. Hey. Sasa wakaambiwa na muache hayo mavazi, mbadilishe. Change your clothes. Change your garments. Haleluya. Acha kujitolea ushuhuda mbaya kila wakati. Kuhana atia pastor kumite muno. Yaani mpaka watu wanakubandika jina wanakuita kuumirwo. Ana every time ukikutana na mtu ni kuuru muno. Na nilijua wale watu hufanya hivyo. Wale watu hufanya hivyo ili wasiopwe pesa ama wakopwe. Mlimwacemania na mundu akwira harite ni kubaya kumekauka sana. Alafu mkienda kwa gari, kwa bahati mbaya mnaingia gari moja, unaona amepatiana 1,000. Ndiye anasugua kondakta kutafuta change. Amepeana 1000 itolewe kibao. Na alikuwa amekuambia ni kugumu. Karibu mchungaji, karibu nitembee. Karibu nitembee. Karibu nitembee Thika. Alafu mkifika pale Cleovas anatoa 1,000 mpaka anakuangalia hivi kama unaona. Na yeye kondakta unajua ni wazuri, anachukua pesa anaifukia hapa. Kila mtu anaona hiyo ni ngiri moja imepeanwa. Lazima ubadilishe nguo, uatake kukaa na huo mkao wa kila wakati kushindwa. This time round, do it for a different reason. Bwana asifiwe. Wakaambiwa hivyo, mbadilishe nguo zenu na mjitakase. Hauwezi ukatumikia Mungu kama haujatakasika. Ukiwa na mauchafu za shetani, every time utapata drawbacks. Utakuwa unarudi nyuma kila wakati. Sasa ni vizuri kujipurify wakati unaenda mbele za Bwana. Omba wakati unakuja hapa kuimba. Omba wakati unakuja kusifu. Omba wakati unakuja kuunganisha mashini. Omba, purify yourself. Maana zinaweza shida hapa zikizimika, ushindwe kwa nini zinazimika, na ni mtu hakujipurify wakati akiunganisha. Zinakataa. Ile mikono iliguza na ile sababu zinatumiwa kwayo zinapigana. Nyinyi mnaamini hayo mambo ya kwamba sababu na yule anayefanya kitendo zinaweza zikapigana? Praise the name of the Lord. Hallelujah. Sasa verse 3 inasema, let us arise and go up to Bethel, and I will make an altar there to God, who answered me in the day of distress, and has been with me in the way which I have gone. Twendeni tukaishi Betheli, pale ambapo ninaenda kumjengea Bwana madhabahu, nimtolee dhabihu langu, kwa sababu yeye alijibu ombi langu wakati nilikuwa na shida, na ambaye ametembea na mimi kote ambako nimeenda. On Sunday I told you, life is a journey. Na kila hatua ukipatia Mungu atembee na wewe, siku moja utarudi Bethel kumwambia ni asante. Bwana wetu apewe sifa. Tutupigie Yesu wetu makofi jamani. Hallelujah. Our God answers our prayers. He helps us when we are in distress. Mungu wetu hakuwaki mbaya. Bwana asifiwe. Hallelujah.
Si wewe unakumbuka kuna pastor alituhubiria juzi akatuambia kuna wakati walienda maombi. Wakaomba siku tatu mpaka akaita wale wengine akawauliza, "We, mnaona aje? Mnasikia aje huku?" Wakamwambia kumekauka sana. Akawauliza, "Ngai, nyinyi mnaona kama Mungu yuko huku? Na tukikuja ni kama alikuwa." Wakasema lakini ni kama alitufikisha akarudi. Jacob anasema nataka nikamjengee Mungu madhabahu, nimtolee dhabihu kwa sababu alinijibu wakati nilikuwa ninalia, alinijibu wakati nilikuwa na matatizo, alinijibu wakati maisha yangu hayakuwa na mwelekeo, alijibu maombi yangu wakati nilikuwa ninatoroka. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wewe hujawahi hama kwa sababu ya kukosa rent? Unaambia watu hiyo nyumba hainijengi, lakini ni umepata kingine kapesa kidogo na hapo chini, lakini unaambia watu ni kajumba hakujengi. Yule Mungu ambaye unaomba wakati kama huo, akijibu maombi yako akupanue uweze kuishi nyumba ya bei hata zaidi, usimsahau. Rudi Bethel ukajenge madhabahu, toe dhabihu pale. Bwana wetu apewe sifa. Haleluya. Mimi kila wakati nikikumbuka safari yangu na Mungu huwa ninasema na madhabahu lazima niyatolee dhabihu. Haiwezi ikawa tu bure bure. Lazima niende katika nyumba ya Mungu na sababu nyingine tofauti. You know we go always in the house of God with troubles. Haha kwa gucokeria ngatho tondu Ngai munene. Mwathani nĩ ũrona ũrĩa tũtengeretio nĩ thũ. Aneneha, and immediately after kukua mkubwa umemwambia adui wanakuja. You cannot pray for 3 minutes kama haujaambia Mungu ile kishida uko nayo. Baba ndagucokeria ngatho tondu we nĩwe ũtemaga njĩra iria-inĩ. Mwathani nĩwe wekire ũguo, no haha ndirona hena ũtheri. Our God answers us when we are in distress. Wangapi wanakubaliana na mimi ya kwamba Mungu huwa anajibu maombi wakati kuna shida? Haleluya. Si kuna wakati matatizo yanakuwaga mengi kwa barabara na unaona kana kwamba utaisha, lakini Mungu wa huruma anakuja anajibu maombi yako. For this reason we have come, yet for a different reason, to tell God you are faithful, to tell God you are wonderful. Praise the name of the Lord. Si theme yetu ilikuwa inasoma aje? Give thanks to the Lord for he is good. Psalms 107. Give thanks to the Lord for he is good and his mercies endures forever. Let Israel say that his mercies endures forever. Let Springs of Reconciliation say that his mercies endures forever. Let the women of this church say that his mercies endures forever. Let the pastor of this church say that his mercies endures forever. Let the children of this church say that the mercies of the Lord endures forever. Let the people who live in Witeithie say that his mercies endures forever. Let the men say that his mercies endures forever. Give thanks to the Lord, for he is good. Bwana asifiwe. Haleluya. Sitwende katika kitabu cha 1 Samuel chapter 2. Nimalize. Shida yangu ni kwamba mimi nikifundisha natakaga afadhali ufundishe kalesson kadogo, alafu watu waelewe, waende nyumbani wakiwa wanaelewa vile kimeenda. Watu wasiulizane, kwani wewe ulisikia aje? Sikieni chapter 2. Leo tunaanzia mastori katikati. Leo tunaanzia mastori katikati. This is chapter 2 of 1 Samuel. Chapter 2 of 1 Samuel says, this is what the word of God says. And Hannah prayed and said. And Hannah prayed and said. My heart rejoices in the Lord. My horn is exalted in the Lord. I Smile at my enemies. What was the message in chapter 1 of 1 Samuel? Unajua ni vizuri ukiwa pastor mzuri unaambia watu kwa nini huyu mtu anasema hivi in chapter 2. Kwani chapter 1 ilikuwa aje? Chapter 1 inaanzaga kutuambia kulikuwa na mwanamume aliitwa Elikana ambaye alikuwa na wake wawili. Mmoja aliitwa Penina, mwingine aliitwa Hana. Na Hana hakuwa na watoto, lakini Penina alikuwa na watoto. Neno la Bwana linasema every year, wakati ambapo Elikana alikuwa anaenda Shilo kutolea Mungu dhabihu, naye Hana alikuwa anaenda pamoja na yeye. Yeye alikuwa anaenda kutoa dhabihu, lakini Hana alikuwa anaenda kumlilia Mungu, maana yeye alikuwa amefungwa mimba. Alikuwa anaomba Mungu ampatie mtoto. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Sikia, Hana alikuwa anaomba mpaka analia. Anaomba anashindwa kuongea. Midomo yake inaonekana kucheza cheza, inatetemeka. Si ni Biblia huwa inasema in chapter 1? Mpaka mtumishi wa Mungu Eli anamuita mlevi, anamwambia wewe ni mama wa aina gani? Unakujaga katika hekalu ya Mungu ukiwa mlevi? Naye anamwambia ni mimi sijalewa. Mtumishi wako ni yule uchungu ako nao moyoni. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hakuna uchungu ambao umepita wa mama kukosa mtoto katika hii dunia. Bwana asifiwe. Mimi nimetembea na watu wengi, marafiki zangu wamebarikiwa, wako na pesa, wamebarikiwa, wako na mashamba, na wananiambiaga tu hivyo, Pastor, Mungu ametubariki sana, tuko na magari, Mungu ametubariki sana, tuko na kila kitu tunachokihitaji. Sasa niko na kanyumba pale Kaburu nalipisha. Pastor, niko na kagari nabebaga watu hapa. Mungu tu alitunyima mtoto. Yaani hizo vitu zingine zote akihesabu, ikifika ni kwa mtoto anasema lakini Mungu alitunyima mtoto. Unamwambia adopt a kid, anakuambia lakini mtoto wako sio kama mtoto wa kupewa ama wa kuchukua mahali. Praise the name of the Lord. That is the life ambayo Hana aliishi. Chapter 2 anasema that my heart rejoices in the Lord. Yule ambaye alikuwa analia, saa hii anasema moyo wangu unafurahi katika Bwana. Praise the name of the Lord. Hana alikuwa anaenda Shilo kila mwaka kulia, kila mwaka kuomba apewe mtoto, lakini amerudi Shilo, anaenda kumwambia Bwana, moyo wangu sasa umefurahi, moyo wangu sasa umetulia. Ni mimi yule mwanamke alikuwa anakuja hapa kulia akiomba mtoto, na sasa umempatia mtoto. Nimekuja kusema ya kwamba wewe ndiye Mungu ambaye huwa anainua maskini, anamtoa chini kwenye mavumbi, anamuinua, anakula pamoja na mfalme. I am the woman who used to come here to cry. I am the woman who used to come here to pray for a kid. But today I am here for a different reason. I have come to say that my heart is rejoicing in you. I have come to say that you have answered my prayer. I have come to say that you have blessed me with a kid. I have come to say that you have given me health. I have come to say that now I can smile. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wewe unafichiaga watu smile na haina shida. Hakuna shida uko nayo. Na hata watu wakicheka kanisani unakaa hivi. Hindi watu meturire. Yule wathi handu hagathekwo ukona mundu uramurora uguo tarĩ gũkĩga mũrĩ akĩgu. Yaani umetika. Alafu unaona mtu amekaa. Ukarigwo niki? Nini mbaya na huyu? Na ni free. Smile ni free. Haleluya. Kuna watu hata ukiwaambia, hata saa hii nikiwaambia angalia jirani yako usmile, utaona kuna mtu hajui kusmile. Hii dunia iko na watu tofauti. Haleluya. Can we test? Hebu geukia mtu hapo kando umwambie smile. Mama Kiria, hiyo sio kusmile. Ni angalia usmile. Hiyo sio kusmile. Sasa kashago mnafaa kuangaliana na mzee msmile. Hana anasema hii smile nilitafuta nikaikosa.
One day for a different reason. We shall come one day for a different reason. We shall come one day for a different reason. In the mighty name of Jesus. Haleluya. Hapa tutarudi kwa sababu nyingine tofauti. Gũkũ no tũgacoka. No gĩtũmi kĩrĩa gĩatũrehire kuo tikĩo gĩgatũma tũke hĩndĩ ĩyo. Tũgoka kwĩra Ngai nĩ wagĩrĩire. Unastahili Bwana, unastahili milele, unastahili Bwana, unastahili milele. Wakati tukiimba huo wimbo, tutakuwa tumesahau wimbo ambao huwa tunaimba kila wakati. Unafikiria watu wamezama na ni kuguzwa wameguzwa maisha yao. Siri ya machozi ya unafikiria mtu ni kuzama, na kuna vitu zimeguza maisha yake zimekalia. Bwana asifiwe. Haleluya. Ninaonaga nyimbo zile tunaimba hapa, tofauti yake inakuwaga nini? Naonanga zile nyimbo tunaimba hapa, tofauti huwa gani? Amen. Amen. Both of them. 1 2. Hallelujah. Amen. Amen. Inua vizuri, ongeza kaboli muende kabisa. Amen. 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 Si uinue vizuri sauti. Amen. Good. Inua hizo volume hizo main kidogo. Amen. Main. Yes, hallelujah. That is good now. Bwana asifiwe. Sifai tena kustrain sana nishindwe kukula. Sasa wakati watu wanaimba, angaliaga watu wanazama katika nyimbo gani, ujue huyo mtu amefika wapi na maisha. Unaweza ukajua mtu amefikishwa wapi na maisha kulingana na vile huwa anazama wakati nikumbuke Bwana. Unaweza ukaongoza huo wimbo uone mtu ameenda chini. Nikumbuke Bwana, ujue huyo mtu anahitaji mkono wa nani? Wa Mungu. Lakini wakati mnasema hatũrĩtiho tuthiaga, hatũrĩtiho ithuĩ twambĩtie, nĩgũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga, maya no maruru. Ukiona huyo mtu harespond, ujue bado ako wapi? Anangojea Mungu. Haleluya. Bado anaambia Mungu, ni wewe unajua siri ya machozi yangu. Tupiganie Bwana, pigana na maadui zangu, tupiganie Yesu, pigana na maadui zangu. Hata unaona vile anafanya mikono, anawapiga kwa hasira. Pigana na maadui zangu, yani anamahura, arahura thũ haro ya gĩthigithanio, anawapiga hata bila mpango. Ninakuambia siku moja utawahi simama mbele ya Mungu umwambie, ni wewe Mungu pekee, ni wewe Mungu pekee, ni wewe Mungu pekee wastahili cheo hicho. Haleluya! Kwa sababu ya vile Mungu atakuwa amekutendea. In short, I am saying you will still come to the house of God, but you will come with a different reason. In the mighty name of Jesus, you shall come with a different reason. In the name of Jesus, utakuja kwa sababu nyingine. Haleluya. Ndũĩ nĩ kũrĩ mũndũ wacemanĩtie nawe ũgĩthiĩ thibitarĩ, wathiĩ kũrĩ babaĩ nĩkĩ? Niĩ ndiũĩ kana nĩ nyongo. Siku moja atakutana na wewe umwambie, nimeenda pia kuona watu wengi, mimi nilipona katika jina la Yesu Kristo. Sasa mimi niko huru. Amen. Si kuna watu wanakuwaga possessed kwa kanisa, akitolewa shetani moja zinabaki saba. Every Sunday mpaka pastor anazoea. Akitaka kuonyesha ya kwamba ako na nguvu ya deliverance, unasikia ameitana ukaha wabeti. Habaki. Maana anajua huyu no nginya ume kindu. Siku moja ataitana kukauke. Maana utakuwa umekombolewa. Maana neno la Bwana linasema tutawahi rudi hapa kwa sababu tofauti. Praise the name of the Lord.
Haleluya. Hey. Ha. Mimi najua siku moja nitawahi enda bank. Mnaijua? Wale watu huturaki kwa mlango kutuuliza kama tunataka loan. Watuulize tu hivyo wamezoea. Tuthie tu mbere ndĩrenda gũkombera bengi ĩno yanyu. Sasa nimekuja, lakini nimekuja kwa sababu tofauti. Leo nimekuja kuwapatia mkopo. Haleluya. Nataka mkae na hizi pesa, maana ni nyingi na haziko safe zikiwa kwa mfuko wangu. Praise the name of the Lord. Yaani watu walikuzoea mpaka ukienda kwa M-Pesa wanakuuliza unaenda kuruta cigana magana maigana. Yaani walizoea unatoaga bili tatu. Siku moja ubebe hivi kihuba ya 50,000 uende usimame hapo akuulize unaenda kuiga igana, umuulie nataka kudeposit hii pesa, hata umpatie ajihesabie anoge. Maana siku moja lazima sababu yako ya kufanya kile huwa unafanya ibadilike katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Hana akaambia Mungu, I have come because you have lifted my horn. You have exalted my horn. I smile at my enemies. Si alikuwa na adui wengi, wanamuita dhata. Wanamwambia wewe hauwezi zaa. Wewe hauwezi zaa. Na kuna watu kuangalia wanakuambia hivyo. Unaambia watu, niende ndigura TV. Ndigura TV kiumite haha nginya harĩa akwĩra wewe gũra nguo mama. Kwanza nunua nguo. Aya. Niĩ ndĩrenda gũtwara mwana cukuru. Rĩu twanga gacororo. Naambia watu mtoto wangu alimaliza class 8. Ni shule gani mzuri? Wanakupima, wanakufanyia mahesabu, wanakuambia no ngũtwarire gacororo. Nĩyo ĩ hakuhĩ tondũ karibaribi rĩ nĩ haraiharaihu kidogo. Yaani watu wanakufanyia mpaka mahesabu. Tell them, siku moja mtakutana na mimi, lakini itakuwa for a different reason. Praise the name of the Lord. Msinizoee hivi, mmenizoea. Mmenizoea. Si mliona tuli expand kanisa. Friday na Saturday. Friday na jana. Si tume expand kanisa. Kaimuikarire hageni. Kaimuikarire. Unaona hakuna mtu anachukia kitu kipya? Si unaona mahali wamejipanga? Hali hapo sasa. Paka mashini mzee, okay. Imuikarite hau. Hakuna mtu anachukia kitu kipya. Si ndio? He? Sasa hiyo inaitangwa imani. Imani ile. Huku ni kujaa kumejaa ili tupanue huko. Na tulipanua kwa nini? Kwa sababu we know we shall come here for a different reason in Jesus name. One day we shall come when this church itakuwa paka tunajaribu tutaweka fani wapi? Kwa sababu ya ile joto iko hapa, kwa sababu ya wingi wa watu, paka tuweke ka roundabout hapa. Andũ magĩũka kũruta sadaka nĩguo matikagũthane. Waruta ũkagera mwena ũyũ ndũngĩcokera mwena ũcio ũkire. Nĩ ũrĩa mũrĩ aingĩ. Bwana asifiwe. Kanitha ĩhana mũgithi. Unajua mnaniangaliaga hivi kama niko short wire, lakini najua siku moja. Siku moja mtajua ni nini nasema. Haleluya. Siku na wakati tulikuwa watu wameenda, tumeachwa hapo watu 7, mpaka nasikia kuita watu wakalie kafomu, nawaambia kalieni nyuma ya hii meza, huboria hii hapo. Nakaa hivi mnaulizana maswali alafu mnaenda nyumbani. Na sijui kwa nini service watu wakiwa wachache mnatakaga ishe haraka. Hata ukiambia watu waimbe wanaimbaga wimbo nusu. Ukiwaambia waombe, maombi inaishanga haraka, hamkuangi na kitu cha kuomba. Wakati watu ni wengi, mpaka breakthrough inakuaga haya. Sasa akawaambia, aha, that no one is holy like the Lord, for there is none besides you, nor is there any rock like our God. Talk no more so very proudly. Let no arrogance come from your mouth. For the Lord is the God of knowledge, and by him actions are weighed. Usiongee kwa madharau, maana kuna Mungu ambaye huwa anapima maneno ambayo mnaongeaga, na anawapimaga kwa kilo, kwa mizani fulani. Let no arrogance come from your mouth, because there is God who weighs the words that you speak. Hallelujah. Na ambaye huwa anapima matendo. Acha kuongea sana, acha mdomo mingi. Sasa ni Penina alikuwa anaambia. Anaambia Penina, hiyo maneno yote ulikuwa unaongea upuzi.
Sasa unaona mwisho wake ni nani? Nimekuja kwa sababu nyingine sasa. Nimekuja kukuambia yule mtoto ambaye nilikuwa nakosa mmoja, niko na saba. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hana na akenea misete ciana reke ndimwire. Hana alikuwa amemisi watoto. Wakati mimba yake ilifunguka akiwa mzee kiasi, na kuambia alipata ngapi mfululizo? 7. Alichukua Samuel akapeleka kanisani, akaachwa akisukumana na wengine, akazaa wengine 6. Akakuwa na toto ya 7. Ndio anaambia Penina, hiyo mdomo ulikuwa nayo, acha kuongea mingi. Jizoeshe kunyamaza ukiona mtu anateseka. Maana ukatakutana na huyo mtu akiwa amekuja kwa sababu nyingine tofauti. Praise the name of the Lord. Hallelujah. You know, I know I'm talking to a person kwa sababu kuna watu huwa unapigia simu wanafikiria ni saa ya kukopa. Si ndio? Tumalizeni hii service kwa kusema hivi ya kwamba we shall ever meet here again for a different reason. Let us stand on our feet in Jesus' name. For a different reason. We shall come here again for a different reason. That is why we are thanking God. Si weke hiyo, weka hiyo worship kidogo. Amen. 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 Nataka uinue mikono yako umwambie Bwana, ninataka siku moja nitembee kwa sababu ya sababu tofauti. Nataka siku moja Mungu niingie katika nyumba yako kwa sababu tofauti. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Yeah. Ah. Nataka tumwambie Bwana tuko mbele zako. Yeah. Tuko mbele zako Bwana wa mabwana, twahitaji neema yako Bwana wa mabwana, tuko mbele zako Bwana wa mabwana, twahitaji neema yako Bwana wa mabwana. Imba sasa uko mbele zako Bwana wa mabwana, twahitaji neema yako Bwana wa mabwana. Inua mikono yako mwambie Bwana, nimekuja leo nikushukuru. Nimekuja leo nikwambie asante. Nimekuja leo nikwambie hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Nimekuja leo kukuabudu. Leo sijakuja